Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Malaika TV, ni mimi mtangazaji wenu Debora Mfinanga nikiwa na kipindi changu cha Vuguvugu la Mtaa. Leo hii tuko maeneo ya Mabibo na nipo na mzee wangu hapa. Mzee, habari yako?
Nzuri, habari gani?
Salama, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu niko mzima.
Unafanya kazi gani au unashughulisha na nini?
Mimi hapa nafanya biashara ya kuuza nyanya kama dalali.
Na kwa jina lako unaitwa nani? Tuanze kujua kwanza kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ahmadi Juma Shani, mkazi wa Kimara King'ongo. Niko nafanya biashara hapa ya kuuza nyanya kama dalali Mabibo.
Sasa leo tumekuja katika kipindi chetu cha Vuguvugu la Mtaa, tumekuja na mada moja ambayo inahusiana ni kwa nini wanaume wengi wanafariki au ni kwa nini nyumba nyingi wanaume wengi hawapo, na kila ukiuliza unaambiwa kwamba ameshatangulia mbele za haki. Kwa nini hilo swali?
Hilo swali kwa kweli, sababu kubwa inawapelekea wanaume wengi kupatwa na matatizo kama haya ya kufariki kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ukizingatia mwanaume ana familia kubwa tu ya kutosha, alafu pili, shughuli anazozifanya anainuka usiku saa 10, saa 9 anaenda kazini. Ukiangalia ugumu wa kazi anaofanya, kuta kazi zetu zinatumia nguvu nyingi na akili nyingi. Kwa hiyo inategemea kwamba baada ya zile shughuli ulizofanya, huenda kule kazini umepata changamoto za kazi, huenda labda wale waliouzia biashara wamekuchanganya kwenye fedha, umepata hasara, umeona bwana. Na inategemea kwamba ukirudi nyumbani sasa baada ya kutoka kazini, uende nyumbani ukapumzike. Unakuta nyumbani nako mama labda naye kulingana na maisha tulionayo magumu, watoto tulionao, ada za shule, nauli za kwenda mashuleni, mama naye unakuwa mmepishana kauli, unakuta amenuna pale nyumbani, maelewano madogo, majibishano yanakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inapelekea kwamba kulingana na maisha ulionao na ugumu wa biashara ulizofanya na misukosuko midogo midogo, unakuwa na mawazo. Kwa hiyo baada ya mwenzio kufariji, mkeo urudi akufariji, akupe pole, mume wangu za kazini, pole na kazi nini, anakuwakia pale. Haya, ukiuliza mtoto bana, shuleni imekuwaje? Shuleni yule mtoto kumfuatilia naye akuta masomo aliyosoma hajafanya vizuri. Ukiomba uangalie madaftari yake hayako sawa, basi utakuta ni changamoto, mtoto anakuvuruga, mama anakuvuruga, maisha nayo pale yamekupiga, biashara zimekuchanganya, basi inapelekea kuwa na mawazo, matokeo unapata magonjwa ya stroke, inakupelekea maradhi madogo madogo kama hayo, matokeo yake unakuta unapata magonjwa ya kufa kabisa.
Na si kwamba mnakuwa na wanawake wengine nje ndo sababu za nyie kuwa na stress nyingi?
Hiyo pia inachangia kwa sababu maisha kama maisha, unapokuwa na mkeo ndani na ukiangalia umetoka naye miaka mingi, umekaa naye, inafika mahali kwamba kulingana na shughuli unazofanya huna budi. Wanaume wengi tuko hivyo, kwa hiyo unaweza kupata rafiki yako wa pembeni wa kukuliwaza. Kwa hiyo unakuta naye yule huwa tunatafuta matatizo kwa kweli, kwa sababu matatizo kwa lala wanafuata. Wanawake wa nje pia nao wanachangia, kuta huyu kuna unasema labda bi mkubwa naye kanichanganya, labda niende kwa bi mdogo naye angalau akanitulize nijiliwaze nafsi.
Atulize nafsi.
Unakuta huko nako unakuta changamoto, unakuta labda, maana mara nyingi sana sisi watu wazima asilimia kubwa unakuta umpenda binti mdogo, binti mdogo ambaye sio umri wako.
Unakuta umechukua mtoto wa 2000.
Sasa 2000 sasa kuta sasa hakuliwaza, matokeo yake wewe kuliwaza anakuongezea matatizo makubwa.
Mtoto wa 2000.
Unamkuta tayari bi kijana yule, wewe unatoa hela kumhudumia mahitaji yake na mahitaji ya usichana. Haya, unatarajia utoke kwa bi mkubwa ukajiliwaza kule, unakuta ana kijana tena. Kijana bwana, sasa wewe kijana unaweza kushindana naye, unakuta sasa
Si ndo msemo ambao wanaosema ni sugar mami. Kwa hiyo sugar mami, baba anachukua kwa baba anazipeleka kwa mtoto mdogo, na baba naye anazichukua anapeleka kwa mwanamke wake mwana.
ndio Kwa hiyo unakuta inaumia, kuta wewe hela unaotoa kumkizi yule binti anakula kijana ambaye hajatafuta yeye. Hapo yuko na lengo kwamba umetoa zile hela umburudishe yule mwenzie akupende, na umempenda kwa moyo wako wote, na umeridhika kwamba atakuburudisha, kila kumbe anakudanganya.
Ndio.
Nafika mahali kwamba zile hela ulizotoa zinakuuma, unafikiria, unawaza hela zako, unawaza matatizo ya nyumbani, basi unajikuta ushaingia kwenye matatizo ambayo kwamba sasa hapa nafanya nini?
Unakuta umechanganyikiwa, huna raha, huna nini, matokeo tunaingia kwa matatizo ya kupata magonjwa ya stroke.